Uzuri wezera sisi tunacheza na Yanga vile vile wanacheza.
Tumeona golikipa wenu kuna makosa ambayo aliyofanya mpaka ikapelekea kufungwa goli kama lile. Hii tunaweza tukamlaumu sana golikipa au ni matokeo tu ambayo mmeyapokea?
Hamna hivi magolikipa huko makubwa wakubwa akafanya vile vile akafanya, so ila ni mistake, ni mistake. Mpira ule ule.
OBREY, kulikuwa kuna ugumu gani kuipangua safu ya ulinzi wa Young Africans kiasi ambacho kwenye ubora wako watu waliamini kuna jambo unaweza kulifanya kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Hamuna, mimi naona Yanga kwa upande wangu naona Yanga jina la Yanga ni kubwa. Wachezaji ni kama sisi tu, badi klabu ni kubwa kuzidi mchezaji. Mimi nikacheza na Shua nikacheza naye. Muda nikacheza naye. Klabu haiku kubwa, mchezaji sio mkubwa kwenye klabu. So naona ni mashabiki wa Yanga wanaipa timu yao support.
Ilikuwa pato aina gani Chirwa?
Chirwa.
Ilikuwa pato aina gani umekutana na Ipati wewe, umekutana na Mudasi Yaya, Shwaboi?
Mimi nakutana na mtu nikacheza naye, mimi ni faraja kwangu sana kabisa. Nakutana na mtu nikacheza naye, mimi ni faraja kwangu.
Kwa ulivyoitazama Yanga hii kwa kipindi ambacho ulichokuwa, wapi wamekuwa bora zaidi? Kipindi hicho wewe unachezea Young Africans.
Unajua sasa hivi vitu vinabadilika. Unaweza kusema timu yetu ya Wena Ngoma Tambwe yenze bora zaidi.
Ile ilikuwa bora zaidi.
Yenze bora zaidi ile, yenze bora zaidi ile.
Chirwa, unamwambia nini mdogo wako Ken Musonda? Anakutazama sasa hivi. Kacheza dakika chache leo katika mchezo wa leo.
Mimi naona Ken Musonda, mimi naomba wana Yanga wasiwe na dakalaka naye, wanatakiwa wampe muda. Ni mchezaji mzuri, ni mzuri sana. Atawasaidia sana, bado ni mdogo wangu. So atawasaidia sana. Pale pale naona kama wakapatia Yanga Africa pale.
Shukrani sana.
Asante.
Asante.